Karume pale moja kubwa.
Sikiliza nikwambie, yaani Yanga ipo very clear kabisa kabisa. Kwa sababu gani? Taasisi ya Yanga ilishakaa kikao chao na wakasema kabisa hii mechi hatuchezi. Sasa wao waongee. Nilimsikia huyo Karibu Manda anasema mechi iko mikononi kwa Yanga, mechi wanaiandaa Yanga, kila kitu na kufanya Yanga. Sasa kama kiongozi ambaye mwenye kujitambua, ule ni mchezo ni wa kwetu sisi kama wenyeji, na sisi Yanga tuko maslahi nao ule mchezo. Kwa nini tusipromote ili tupate maslahi na ule mchezo? Ukimuuliza msemaji wetu anakuambia michezo yetu imebaki miwili. Yeye anakuambia mchezo upo. Unajua hili jambo mimi nadhani nikwambia kila siku naona kama hawa TFF na bodi ya ligi si niseme wao ndo wanaigiza au sijui wanajua kwamba Yanga ina dipu. Ndio nasema kwa tuombe Mwenyezi Mungu hii siku kwanza ifike. Ikifika hii siku tutakuja kujua kama bodi ya ligi ama Yanga. Nani anakuwa anaongea ukweli kuhusu dabi ya tarehe 15. Tumesema hivi, hatuna maongezi na bodi ya ligi tena. Hatuna maongezi na bodi ya ligi tena kwa sababu tulishatoa tamko letu. Kama nasubiri barua ya Kichimpati, basi wasubiri na wao watangaze mechi. Kwa nini mbona mechi ya Azam TV haina ile vibagizo vipi? Na Azam wamegoma.
Wameanza kuweka vibwagizo, lakini Ujiangalia matangazo
Kwa kibagizo gani wamekiweka? Hakuna kitu, hakuna kitu. Wewe unajua wale. Na sisi tunataka tubaki kamati hapa. Wewe kwambia kitu kimoja, wewe mula hujui. Mpira wa Tanzania unaongozwa na timu mbili hizi kubwa, Yanga na Simba. Azam wamewekeza pale mabilioni ya fedha kwa sababu ya Yanga na Simba, sio Mtibwa Sugar, sio Coast wala sio JKT Tanzania. Hela zote zilizoweka zile kwa thamani ya nini? Yanga na Simba. Sasa kwa sababu Simba walimwaga mboga tarehe 8, si tarehe 13 tunamwaga ugali. Alafu wao bodi ya ligi na TFF watawaambia wadhamini wao MBC na Azam TV, faida yao iko wapi kama wao washindwe kusimamia kanuni wakati kuna watu wameshaweka fedha zao? Sasa sisi kama Yanga tunasubiri adhabu ya bodi ya ligi, tunasubiri adhabu ya bodi ya ligi, na ndio maana mjumbe kwa ndaji alikwambia juzi tusigeukane. Maana yake unajua nini tusigeukane? Wewe unajua maana yake amezungumza vile?
tupe maana.
Maana tusigeukane, viongozi wametoa tamko kwamba mechi hakuna, wanachama mnaunga mkono. Ikitokea wakasema tunashusha daraja, ina maana na Yanga tuwe kitu kimoja. Wakisema watu kwa hii daraja ya tatu, tuwe kitu kimoja. Tusitokee sisi wanachama tukaenda kuwaomba viongozi wetu, kwa nini mlikubali ni dabi sicheze tumeshinda? Ndio maana akasema tusigeukane. Kwa hiyo maana tusigeukane na kugea, tusigeukane maana yake ni hiyo. Sisi na Yanga tuwe kitu kimoja. Tumeshuka daraja, tumeshuka wote, tumekosa ubingwa, tumekosa wote, tumefungiwa, tumefungiwa wote. Asitokee mtu baadaye akaja kusema oh, kiongozi sio alikosea. Kwa hiyo tunaanza kuzaa naye mwanachama huyo, kwa mtoto lake liko wapi ili tumjue huyu Yanga kweli huyu mwenzetu. Kwa hiyo ndo maana yake. Sisi tu alivyokuambia ile dabi tumeshaikanseli. Tumeshaanza mazoezi kwa mchezo wetu wa tarehe 18. Hata kwenye social media zetu utakuta sisi tunahamasishana sasa kuandaa magari kuelekea Mbeya. Ndio mchezo unaofuata tarehe 18 Mbeya. Hatuna mchezo tarehe 15. Hatuna. Yaani Yanga hawana mchezo tarehe 15 hawana. Sasa karibu Imanda mwacha asema asubiri barua labda kuolewa mwanawe, lakini sio mchezo.
Bwana, tumeshuhudia Ahmed Ally akiuliza swali, wao wana Simba tayari wameshajipanga na wanahitaji tiketi, kwa nini mpaka muda huu hampewi system ya tiketi?
Sasa ndio hapo ndio shida inapoanzia hapo. Yaani mwenye mchezo ambaye anapata zile fedha alalamiki. Unalalamika wewe ambaye unataka ukacheze hiyo mechi. Kwani kama Yanga akisema mechi bure, wao wanakosa nini, wanafaidika nini? Wakisema mechi bure. Alafu tunashindwa kuelewa sio mechi ndio wenyeji. Tukiwazuia Simba kufanya mazoezi tena, mchezo utakuwepo. Tukaenda kujaa Yanga tena pale wote pale wasiingie kufanya mazoezi, mchezo utakuwepo au utakuwepo?
Haupo.
Sasa kwenda hizi propaganda tu, kuna watu wale mula wamekosea na wataki kutoka mbele kama amekosea. Kama wataki kutoka mbele amekosea, basi waiongoze Simba na Mtibwa, kwa sababu Mtibwa mpanda daraja, Mbeya City wapo. Sisi tuna championship tunaocheza msimu wetu mmoja tunapanda, tunafunga timu zote daraja ya kwanza. Tunapanda kwa kishindo kabisa. Kama Juve ilishuka Yanga nani isishuke?
Unataka kusema kwamba haya yote yanaendelea, matangazo kurushwa na Azam TV, kila kinachoendelea ni drama tu, lakini hauoni kama hizi drama zinazoendelea ndo zinaenda kuzidi kushusha mpira wetu?
Alafu sisi masuala ya mpira wetu tulipandisha wenyewe, tunashusha wenyewe. Mpira hujapandishwa na TFF au na mtoto. Tumepandisha vilabu wenyewe, tunashusha wenyewe vilabu. Kwa sababu klabu ya kwanza kugoma ilikuwa na madhumuni gani? Kushusha mpira. Na sisi tunaushusha, na sisi hatuchezi mechi. Kwa hiyo kama tulishusha mpira, tulipandisha mpira wewe basi wewe tuushushe. Lakini ukiniambia sisi tupandishe mpira kwa sababu faida sijui ya karia, sio mkeka, sisi habari hizo hatuna. Kama tulipandisha mpira wenyewe, tunaushusha wenyewe. Sio nielewa?
Wanasema jeuri yote mnaitoa kwa sababu ya mchezo hata mkikata hizo pointi 15, it means pointi 18 mkikatwa bado mtakuwa nyinyi mnashiriki mashindano ya kimataifa, lakini zaidi ya hapo msingeweza kuleta jeuri yote mnaitoa.
Mwenyewe nakwambia kitu kimoja. Sisi kwani mbona wanatupigia mambo ya kimataifa? Sisi tunaweza tushuke daraja. Huko mbali kuna sisi tushuke daraja. Sasa sema kuna kanuni ya kushusha mtu daraja. Sasa sema ipo. Watu shushe. Klabu bingwa anachukua bodi ya ligi na TFF wanacheza wao nafasi yetu. Sisi tunashika nafasi ya pili. Sisi tupoteza alama 3 na alama pointi tunakuwa na pointi 64, Azam na 63. Tunacheza klabu bingwa kama mimi ninavyosema, tutakuwa washindi wa pili. Bingwa atampa wao wanamjua. Kila bingwa sasa tucheze, watushushe daraja. Waipandishe Mtibwa ikacheze. Si klabu yao. Wachukue timu yetu ya Mtibwa au Mbeya City kwa daraja wakaichezeshe.
Sio Coastal Union.
Ah, Coast kwani ipo Coast? Ndio mwenyekiti wa bodi ya ligi atoka timu hiyo. Sasa ashafukuzwa basi kiongozi yule. Bodi ya ligi anaiongozaje? Mpira unagumasha na mchi. Wewe wacha tuende nao hivyo wanavyotaka wao. Hivi ndio wanataka wao, ndio hivi hivi. Tushaambia nyinyi rais wetu mpigieni simu. Lakini anajua akikubali kucheza ile mechi pale pakariki Yanga. Apakariki pale. Anajua. Sababu tushamwambia sisi, tushakaa naye tushamwambia kwamba wewe akikupigia simu mwambie leo kataa mechi sio mimi, wana Yanga. Wana Yanga ndio wamekataa hiyo mechi. Kwa hiyo mimi naipa lawama bora, wampigie simu mara 7 kwa siku, mara 8 kwa siku. Lakini wao waambie jamani, ile mechi mimi ndio nifaisha. Wanachama wa Yanga wameamua hataki kucheza hii mechi. Kwa hiyo sisi hatuna shida. Sisi ni Yanga yetu ambao tunajua tunaingia ndani Yanga, tuna kwenye vikao, tuna mabuku yetu Yanga, tunajua kwamba mchezo tarehe 15 haupo. Mimi hapa kwa tarehe 15 hapa ikiwezekana kama nina hela hapa na nitafute kuku hiyo siku ya Jumapili nitafute kuku na wanangu basi. Mechi hamna.
Vipi Mbeya?
Mbeya kwa Mwenyezi Mungu tunaratibu safari inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutatoka. Tutakwenda kuisupport timu kwa sababu mchezo wetu miwili iliyobaki na ndio ubingwa wenyewe uko hapo. Kwa sababu tukipoteza mchezo wa Mbeya maana yake hata tukigomea dabu haina faida yoyote. Kwanza tushinde mechi zetu zilizobaki mbili. Baada ya hapo tuwaone wao TFF na mkeka wa ligi, sijui bodi ya ligi, wao watajua ubingwa wanakwenda kumpa nani, Mtibwa Sugar au panda daraja, wanawapa hao makolo. Ila akiwapa makolo, nchi itasoma. Nchi itasoma na hiyo chani hapa itaota mbawa asubuhi tu. Asubuhi tu. Atokea tu mmoja anakwenda kupiga stop pale Kisutu pale pale, basi ndio tunamaliza kila jambo limeishia pale. Piga barua pale bodi ya ligi, show inaisha.